Viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Busia wamekaribisha uteuzi wa mbunge wa kaunti hiyo Catherine Omanyo kama kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM. Wawakilishi wadi hao wa kaunti wakiongozwa na kiongozi wa wengi Josephat Wandera wamesema Omanyo ana uwezo kuwa katibu mkuu baada ya kuhudumu kama naibu wake Edwin Sifuna ambaye amerejeshwa afisini na mahakama kwa kutolewa kwa njia isiyo halali. Wito huo ukipigwa jeki vile vile na viongozi wa ODM katika kaunti ya Busia wakiongozwa na katibu mkuu Fidelis Opeto, wao wakisema kuwa watamuidhinisha Omanyo katika kikao cha wajumbe cha chama cha ODM.
Dispute Resolution Committee imeangalia hayo maneno na ikaona kwamba naibu wake apewe promotion akae pale. Kwa hivyo sisi kama wamama na sisi kama wanabusia tunafurahia kwamba kiti kimekuja Busia.
Nataka kuambia Central Committee, hatuendi kwa kiti moja peke yake, kwa vile waasi wa ODM ni wengi, na katika kiti sisi hapa Western tuko na viti tatu ambao tunataka viti tatu. Tuko na viti ya deputy party leader, tuko na kiti ya secretary general na tuko na kiti organizing secretary.
Nataka kwanza kabisa kutoa shukrani kubwa kwa NEC kwa sababu ya kutupatia ambaye alikuwa Deputy Secretary General, Mama Mheshimiwa Honorable Catherine Omanyo.
So sisi tunataka kushukuru na tunataka kuomba dada yetu atie bidii aweze kusimama na kuonyesha Wakenya na chama cha ODM ya kwamba.